Baada ya katiba ya 1992 imekuja kutenguliwa na katiba hii ambayo yeye anaisemea kati haijui. Yeye anabeba tu.
Haitambui hiyo.
Haitambui, maana yake anabeba tu. Hii ya 2010.
Hiki ndo kitabu ambacho mnapita sasa hivi.
Hiki hapa sasa.
Aha, hicho hapa.
Yaani nimekupa kwa mtiririko.
Mtiririko.
Ewa.
Cha mwisho ni hiki hapa.
Hiki hapa sasa.
Haya ndo mabadiliko sasa.
Hizo ndo katiba sahihi. Ndio maana nikasema katiba yoyote haifanyi kazi, lazima vyombo husika viipitie na ithibitishe.
Ndio.
Sasa kusema haikurudi kwa wanachama. Na sisi wakati tunafanya mabadiliko haya tulikuwa tunafanya hatua kwa hatua na semina mbalimbali zilipita. Na vikao mbalimbali vilikuwa vinafanyika kwa nchi nzima, ngazi ya matawi, na walipoa kopi kila sehemu. Na kila eneo walikuja na maoni yao. Tukaja tukasawazisha yote yakawa sawa. Na ndio maana kwenye mkutano ule hakukuwa na ugumu. Watu wote kwa sababu wamesoma, wameelewa, wakaja kuthibitisha.
Ndio.
Sasa nasema hakurudi, ina maana kwa kweli kwa mfano mkutano huu tumeingia wanachama 3,000, sawa bwana.
Ndio, ndio.
Lau kama hata 100 ungesema hapana tuna hoja. Mkutano mzima umethibitisha. Wewe mtu mmoja tu kwa binafsi wako sema analetewa nani sasa? Wakati wanachama umelizia. Na unapofanya hayo ukumbuke na vyombo vyote vilikuwepo vyenye dhamana ya kusimamia michezo. Sasa hatua hiyo ya 2021 kadi yake hii.
Ndio. Okay.
Wakati hiyo Magoma hana hiyo.
Ndo anasema kadi ya benki mwenyewe anaita. Yeye anataka kadi ya wanachama.
Hiyo kadi ya wanachama sio ya benki.
Anasema hivyo.
Sawa bwana.
Ndio.
Kipindi cha kati tusema yeye. Hii ya marehemu Yusuf Manji.
Aha, ndio hii hapa.
Hiyo inaweza kuwa na yeye.
Hii hapa. Hii ndio iko nayo yeye.
Na hiyo sasa ni sio mwanachama wa Yanga.
Okay.
Sasa ndio maana kwa kuwa nikasema leo tuje na vitu vidogo vidogo tu. Hebu tuende vizuri kidogo. Hapa mimi katika maisha yangu nimepoteza kadi moja tu 71.
Ila nyingine zote unazo.
Ndio tunakuja mzee wangu. Hii hapa hii ya tarehe 6 mwezi wa 4 78.
Oh.
Hizo kadi zingine utaona kama sura yake au kaazima.
Hizi hapa bwana zote ninazo.
Ehe.
Hii hapa kweli ya muda hii. Hii ni 78.
Na 8. Ehe.
Hii hapa 78.
Sasa twende bwana. Hii hapa pia ya kwangu. Hii hapa. 984 hii.
Oh, hii ya 84.
Ya kwangu hiyo bwana. Sio ya mtu. Sawa eh?
Ndio.
Hii hapa 87.
87 hii hapa.
Aha.
Kijana kabisa hapa. Naiona picha ya Afro ipo.
Hii hapa hii ya 93. Hii ya 1993 hii hapa. Zote za kwangu hizo bwana.
Hii hapa 93. Zote za kwako hizi.
Aha.
Watu tumetoka mbali bana. Sana sana. Mifumo ya kadi.
Hii hapa pia ni ya kwangu, sio nimeazima.
Huyu hapa Mohamed Msumi.
Sawa bwana. Hii hapa hii chini ya bwana Imani Madega.
Ndio.
Kadi hii hapa hii marehemu.
Ndio.
Sasa angalia hapo nina kadi 8, hapo nimepoteza moja tu.
Moja tu ndio imepotea hapa.
Sawa.
Ndio.
Sasa asije mtu kwa ubinafsi wake akawapotosha umma. Ukumbuke mchezo wa mpira unapendwa na watu wengi. Kwa sababu taharuki mpaka watu vijijini hawana. Na ndio hata jana nilisema kwamba nyinyi watu wa habari mnaisaidia kuitengeneza jamii au mna uwezo kuifumua jamii.
Ndio.
Ndio maana tukaona tuje tuweke sawa, kwa sababu weka ipotosha jamii. Ukweli wa mambo, kwanza Magoma si mwanachama wa Yanga.
Ndio.
Na ndio maana hiyo kesi imekwenda ujanja ujanja. Sasa hili kwa sababu la kisheria zaidi tunawachia wanasheria, na walishasema mimi si mtaalamu kujua nani kagushi na kugushi.
Sports Arena.